Naitwa Mchungaji Dr. Enock Mlyuka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCARE, inayojihusisha na masuala ya kutoa elimu ya masuala ya ndoa kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia ushauri kuhusu masuala ya ndoa na uhusiano na elimu ya maarifa ya nyumbani na stadi za kazi kwa vijana. Nikukaribishe uweze kutazama na kusikiliza video hii ambayo inazungumzia mada muhimu inayosema fahamu mahitaji ya mume na mke katika ndoa.
La tatu, hitaji la tatu la mwanamume, kutukuzwa, admiration, kusifiwa. Mwanamume anapenda kuaminiwa kwamba anaweza. He is great. Yaani anapenda kuaminiwa yeye anaweza. Mwanaume hapendi kudharauliwa. Mwanaume hapendi mwanamke mlalamishi, analaumu kila kitu. Hapendi mwanamke anayemshuku kila kitu. Kaacha simu umeichukua, kaenda bafuni unataka kuangalia message, simu inapigwa, nani anaongea? Mwanamume hapendi hayo. Hapendi kulinganishwa na mwanamume mwenzake. Usije ukasema huoni wanaume wenzako. Wewe kwa mwanamume hiyo ni issue. Huoni hata yule ex nilimwacha si nini? He? Ha, unamkumbuka sasa eh? Ala, unamkumbuka sasa? Hapendi kulinganishwa. Ni sumu mwanamke kumlinganisha wewe mama kumlinganisha mumeo na mwanamume mwingine. Ni sumu kwa mwanamume. Hatupendagi kulinganishwa kamwe. Hata kama na madhaifu yangu yawe ni ya kwangu, usinilinganishe mimi na mwingine. Mwanamume habadiliki kwa kulinganishwa. Huwaoni wanaume wenzako wanavyofanya? Huwaoni wanaume wenzako wanavyofanya? Mwanaume suruali tu. We ni issue. Narudia tena, wanyinyi wa mama, usimlinganishe mumeo na wengine. Usimtamkie hayo. Kumlinganisha mume wako na wanaume wengine ni kumshushia hadhi yake, ni kumshushia thamani yake. Yeye anataka hata kama hawezi, mfanye anaweza. Siku zote anapenda kuonekana he is great. Mtukuze, kwa sababu kumtukuza ni dalili kuwa anapendwa, na unavyoonyesha hali ya kumwamini, unavyoonyesha hali ya kwamba anaweza, unamtengenezea kitu kinaitwa self confidence yake inaongezeka. Kujiamini kwake kunafanya nini? Kunaongezeka, kunaongezeka. Kwa hiyo wamama wengine wamesababisha waume zao wasijiamini kwa sababu ya mambo kama haya. Hitaji la nne, kusaidiwa, support. We mwanamke upo kumsaidia, na Mungu akasema nitakufanyia msaidizi wa kufanana nawe. You are there to support him, kumsaidia majukumu yake, kwa sababu wakina baba wamepewa mzigo mkubwa wa kutunza familia zao. Kwa hiyo wewe mama uko pale kumsaidia katika majukumu alionayo, vinginevyo huyo baba atakufa kabla ya wakati. Tunaona kama binadamu wenye mapungufu. Kama nilivyosema awali, unaoa mazuri yake na uoa na mapungufu yake. Wewe mama upo pale kumsaidia huyo mumeo hata madhaifu aliyo nayo. Ndio maana neno la Mungu linasema mwanamke atamlinda mume wake. Madhaifu, usiyazungumze madhaifu ya mmeo kwa watu. Kuyafanya hivyo ni kujidhalilisha wewe mwenyewe, kumdhalilisha mume wako, kuidhalilisha nyumba yako, kudhalilisha hata ukoo wenu, ndugu. Msaidie majukumu, msaidie udhaifu wake. You are there to support him. Usiwe kikwazo cha maendeleo ya mume wako. Nguvu ya mke ichukue nafasi ya udhaifu wa mume. Nakumbuka maneno haya, upungufu wa mwenzi wako ndio unaobeba ubora wako. Narudia tena, upungufu wa mwenzi wako ndio unaobeba ubora wako. Yaani ili tukuone wewe ni bora ni namna unavyoweza kuchukuliana na madhaifu ya mwenzi wako, sio kuyakimbia.
Namna unavyoweza kuyabeba, unavyoweza kuyachukua, ndio unaitwa bora. Huitwi bora kwa kumkimbia, huitwi bora kwa kumtoroka, bora kwa kumsaidia madhaifu yake. Bwana asifiwe. Upo pale kumsaidia, kumwondolea upweke, usimwongezee upweke. Upo pale kumshauri. Na nyinyi wakina baba, tengenezeni mazingira mazuri ya kushauriwa, kwa sababu akina mama wanatamani wawashauri, lakini nyinyi wenyewe mmeweka vizuizi vya kushauriwa. Kina baba wengine wameshindwa kupata ushauri wa wake zao kwa sababu hawajatengeneza mazingira ya kushauriwa na wake zao. Mtie moyo na kumtuliza mume ni sehemu ya support. Hapa napenda kusema hivi, wajibu wako wewe mama, wewe mke, ni kumtia moyo huyo baba, ni kumtuliza huyo baba, huyo mume wako. Kwa nini? Kwa sababu ya majukumu walionayo wanaume, majukumu tulionayo wakina baba ni mengi. Sasa ni mengi, halafu nyumbani hupati mtu wa kukutia moyo, hupati mtu wa kukutuliza. Mimi nakwambia wakina baba namna hiyo hufaga haraka, hawaishi muda mrefu. Kwa hiyo wakina mama mna nafasi kubwa ya kufanya waume zenu waishi muda mrefu au muda mfupi. Nyumbani moto, kazini moto. Unategemea nini? Lazima atokee mtu wa kutuliza. Baba, usijali, hili nalo litapita. Unajisikia faraja sana. Baba tulia tu, usijali, hili nalo lifanya nini? Litapita. Mungu anatutambua, Mungu anatujali, Mungu anajua haja zetu. Usifikirie juu ya jambo hili sana. Mungu ni muweza. Take it easy. We, neno la mama, take it easy. Baba nasahau machungu yote kuliko nilijua ukome, nilijua kimbelembele chako. Sasa huyu baba lazima atakufa haraka. Mtie moyo, you are there to support him. Mwanamke yeyote ni refrigerator ya mume wake, kumtuliza poe. Shoka kwa mzoba, ndiyo shoka kwa mzoba, shoka kwa mzoba. Mume anahitaji faraja ya mkewe kwa sababu wanawake wamepewa uwezo mkubwa na Mungu wa kurejesha furaha ya mume iliyopotea. Wakina mama mmepewa nguvu zifuatazo. Kuna nguvu ya influencing power, yaani wanawake mmepewa hiyo nguvu kubwa. Incubation power, afu motivation power. Hizo ndio nguvu kubwa Mungu alizoweka kwa wanawake. Yaani ninyi mnaweza kutulainisha sisi wakina baba vyovyote mnavyotaka na tukawa nyinyi mnavyotaka, mkijua nafasi yenu na mkijua madhaifu yetu. Nyinyi wanawake ni vilainishi, narudia, msifanye mambo yawe magumu. You are there to support. Msipofanya hivyo, hawa waume zenu watakufa kabla ya wakati. I'm sure I'm telling. Kwa sababu sisi wanaume hatujapewa uwezo mkubwa wa kubeba mambo mazito kwa muda mrefu. Hatujapewa huo uwezo. Huo uwezo mmepewa ninyi wenzetu wanawake. Sasa kama mmepewa uwezo huu alafu sasa uwezo huu hamuutumii, mnachangia kutuua sisi. A woman has the power to restore the broken pieces of a man's soul. Uwezo mmepewa ninyi. Yaani mwanamume anaweza akachanganyikiwa huko akavurugwa na nini na nini, lakini maneno machache matamu ya mwanamke tu, baba anasahau machungu yote. A woman is a therapist. A woman is a painkiller. A Panadol, Brufen, dawa ya maumivu ya mume. The best marriage is the one you and your partner motivate and support each other. Hiyo ndio maana ya ndoa. Wakina mama mkijua thamani na nafasi zenu, wanaume zenu wao wame zenu wataishi muda mrefu.
Sahau visukari, sahau pressure, sahau saratani, sahau nini. Mna uwezo wa kufanya waume zenu wasiwe na visukari, wasiwe na tezi. Hiyo hapana, hawahusiki. Hiyo hawahusiki. Hiyo hawahusiki. Hiyo ni uzembe wetu. Tezi dume ni uzembe wetu tu wenyewe, kwa sababu it is all there. Lakini kisukari, pressure, stroke, kiharusi, depression, sonona na vingine vingi, ulcers, muscle tension. Nataka kusisitiza tu kwamba Mungu alipomleta mwanamke duniani alijua kwa nini amemleta. Alijua mwanamke ni jibu la matatizo ya mume wake. Alijua. Ndio maana tunasema mafanikio ya mwanamume yeyote yanategemea aina ya mke aliye naye. Narudia tena, mafanikio ya mwanamume yeyote yanategemea aina ya mke aliye naye. Sasa una mke wa aina gani? Kilaza, mandonga na kadhalika. So nataka muone thamani yenu nyinyi wakina mama, na nyinyi wakina baba pia mfahamu thamani ya mwanamke alionayo kwako. Mama, watu wanajitahidi, wewe anajitahidi, hutuliziki. Sasa huyo matatizo anajitakia yeye mwenyewe, lakini ibaki ukweli tu kwamba mwanamume upo hapo ili utiwe moyo. Bila kutiwa moyo utakufa haraka.